Kifo cha Kibao, Lissu anasemaje? Vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa. TLS wadau waibuka na hoja sita. Kwa namuona Tundu Lissu anasema huu ni wakati sasa wa kufanya maamuzi magumu.
Hivi unajua
Tusipofanya maamuzi magumu, maisha yetu yatakuwa ni mabaya zaidi.
wakati miaka fulani nilimsikia anatupa mfano wa kuungua kwa benki kuu, alafu ndio vililetwa vyombo vya kimataifa. Hakuna mgongano wa maslahi hapo
Kati ya
kati ya benki ile kuungua na taasisi yoyote. Kwa hiyo kukialika chombo cha upelelezi kutoka nje rahisi sana, kwa sababu inachunguzwa benki. Lakini katika kauli zao hao kuna taasisi wanahitaja taja kuihusisha na haya mambo yanayotokea. Kwa hiyo unaporuhusu chombo cha kimataifa kije, wanataka ichunguzwe. Kasema hapa ichunguzwe nini?
Lissu anasemaje? Vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa.
Kwa hiyo tulete taasisi ya kimataifa huko ije kuchunguza vyombo vyetu vya dola.
Kwa kauli ya Lissu.
Si ndio? Na hilo si linaweza likafanyika duniani, ila huku ukanda huu wa Afrika unaona vipi?
Kuvichunguza vyombo vya dola? Kwa nini ishindikane?
Inawezekana. Nitajie nchi ambayo imewahi kufanya hivyo hapa mashariki hapa.
Labda inawezekana labda wao hawakuhitaji vyombo vyao vya dola vichunguzwe.
Sikiza Musa, hapa juzi tu kwenye ile kesi ya waliotumwa mmetumia nguvu kubwa sana anayetajwa mtumaji kwenda mahakamani, na huyo ni mtu huyu.
Mmoja.
Musa mdogo wangu, una miaka mingapi wewe? Hujawahi kusikia zamani wazee wanakwambia ukikalia
Ukikinanio unanasa.
kinu unanasa. Unasi, wanaogopa usije kafyatua mabomu yako mule, watu wanatwanga mule, vinakaa vyakula mule.
Watu wanatwangia.
Kwa hiyo wanapita shortcut. Huyu mpuzi asije akatulisha pakutulisha hapa. Humu utanasa. Umenielewa eh?
Ndio.
Sasa zile tafsida za wazee zilikuwa zina maana.
Sawa kabisa ndimu. Maajabu ya puto kutoka kibonge kilo 150 hadi 99, robo ya kiuno yaondoka. Na tukimwangalia yani hapa.
Nani Msechu?
Sio Msechu. Afu Msechu si aliwekea yule.
Ndio nataka kujua kwamba puto hili
Huyu sio Msechu huyu. Afu kwa nini hatupati testimony ya Msechu?
Msechu.
Msechu si aliwekewa?
Kuna masharti. Sikiliza Musa. Vitu vyote vya kitaalamu vina masharti. Yaani unaweza ukaikiwa puto ukaambiwa uwe unalala chini usilale kitandani na mkeo. Sasa chumbani sisi hatupo. Wewe unanyata unapanda kitandani. Sijui umenielewa eh? Hatupo sisi chumbani. Wewe unatakiwa ujisimamie. Sasa kwenye sekta ya kujisimamia hii, madaktari hawapo, sisi hatupo.
Ndo mtihani.
Sasa sisi tunakaa tunasubiri puto likufanye wewe umenywea. Mbona anywei huyu? Ndio wataalamu tena kukuita vipi? Unapanda kitandani, oh bwana unajua waifu mimi ananiita pale kwenye kitanda.
Siku hizi tiles zangu za baridi.
Basi puto ile iliweza kufanya kazi, inabidi tutoe tuweke lingine. Kama kutoa kuweka lingine basi. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo sasa hii kumsubiri Msechu aje kutupa jibu hili.
Atupe testimony.
Aliwahi kuongea mwanazuoni mmoja anasema ukimwona paka amekubali kulala chali, anza kuomba ruhusa kazini.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.